Kama wanaweza kuchukua bilioni 5 wakampa Freeman akaua chama isiwepo na uchaguzi usiwepo.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amtaki mkubali msikubali, nasema namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa mara nyingine tena nimekuletea habari nyingine nyeti kabisa za kisiasa ambazo zinaendelea hapa nchini Tanzania, hususani kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakichuana na chama cha CCM kutokana na ukubwa wa vyama hivyo. Kuna mambo ambayo yamejitokeza ambayo leo nimekuletea ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Hivi karibuni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walifanya uchaguzi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti pamoja na katibu wa chama. Vitu ambavyo vilitokea pale, mwenyekiti wa chama alikuwa ni Freeman Mbowe, lakini baada ya hapo aliondolewa na kwa sasa ni Tundu Lissu. Kitu ambacho kimetokea baada ya uchaguzi huo ni kwamba Freeman Mbowe ameondolewa kwenye kitengo hicho cha mwenyekiti na pia akapanda aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu. Tundu Lissu kwa sasa ni mwenyekiti mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya uchaguzi huo kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka. Kuna sababu mbalimbali ambazo zilitolewa na wadau wa vyama vya siasa na wafuatiliaji wa vyama kiujumla. Walizungumza kuwa Mbowe ni mtu ambaye anakiuza Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu amekuwa akipokea pesa nyingi kutoka chama cha CCM na kuahirisha uchaguzi kila uchaguzi unapotangazwa. Ni vitu ambavyo vilizungumzwa na watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini baada ya mwenyekiti huyo kuondolewa, pia kuna klipu ambayo umeiona hapo nimetoka kuizungumza, ni kwamba anaongea sana kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, sio kesi, lakini sasa wao wamemnukuu kwamba huenda yeye ni mtu ambaye anamsupport na anapenda aendelee kuwepo madarakani. Ni kitu ambacho watu wengi wamejiuliza sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Lakini Tundu Lissu yeye katika uongozi wake amezungumza mambo mengi sana na hajahusika kwa Mbowe yeye kumsapoti rais kutoka chama tawala, chama cha CCM. Lakini kutokana na wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Klipu hii nimekuletea uweze kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea baina ya vyama vya siasa CCM pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na kuacha na klipu hii pia uweze kusikiliza ni yapi ambayo mpaka sasa yanaendelea. Lakini naomba tukutane kwenye comment kwa kudrop comment yako, zungumza kila ambacho unakiona na mtazamo wa wengi katika vyama hivi vya siasa kuelekea uchaguzi mwaka 2025 Oktoba. Asante.
Haya mambo niliyosikia yanayoendelea, watu kupewa hela wahongwe.
Watu hayo mambo yanatembea, wanapigiwa simu, tunapigiwa simu, lakini bado hawajatekeleza hilo swala, na sisi tuna mipango yetu. Hivi naongea na wewe, naenda kutafuta usafiri, tunatafuta namna ya kuondoka mapema kabla ya siku ambayo wameipanga wao.
Sasa sikiliza Mponesi.
Naam,
Cha kwanza ni kwamba huyu mama
ndio,
hawezi kushinda uchaguzi Lissu akiwa mgombea wala sisi tukiwa tunaongoza chama,
naam,
kwa sababu cha kwanza ni Mzanzibari, hilo sio feva kwake.
ndio,
Cha pili ni mwanamke, sio feva kwake.
ndio,
Cha tatu hana hoja, ameongoza watu wameona.
sawa,
Kwa hiyo wanachotaka watumie huu uchaguzi wa Chadema kumaliza uchaguzi mkuu mapema,
ndio,
kwamba Chadema ikifa sasa hivi tarehe 21 wao hawana uchaguzi.
ndio,
Walikuwa wamepanga watumie labda bilioni 400 kwenye uchaguzi.
ndio,
Kama wanaweza kuchukua bilioni 5 wakampa Freeman akaua chama isiwepo na uchaguzi usiwepo, wao watakuwa wamepata nafuu ya bilioni karibia mia ngapi huko. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza.
naelewa vizuri, karibia 390.
Kwa hiyo uchaguzi ni wa kufa na kupona kwa chama chetu.
Sawa.
Sasa hao watu wanakupigieni simu, hao watu wanaongea na nyie, wanakuja kwenye vikao. Kwa nini hamwarekodi tupate huo ushahidi? Kwa mfano pale mwenyekiti alipokuwa anazungumza kwamba mtachukuliwa maradhi, mtachukuliwa, hiyo ni kitu kizuri sana. Mara ngapi watu wetu wamesafiri kwa shida kwenye mikutano mikuu yote? Wewe umekuja mkutano mkuu mara ngapi?
Nimekuja mara moja.
Ulipewa hela kwamba safiri mapema, si utahudumiwa, si nini? Uliwahi kuambiwa hicho kitu?
Sijawahi kupewa. Na kuna wakati mpaka
What is so special na uchaguzi?
mimi nadhani ni kampeni
Juzi mlikuwa kwenye serikali za mitaa, watu wanahangaika, hawana hata hela ya kujazia fomu, hela za kuchonga mihuri, watu wanajichangisha wenyewe. Hizo hela zote hizo wanazosema wanazo zilikuwa wapi?
hazikuwepo, na miongoni mwa watu walioumia hata mimi nilikuwepo, maana nilitumia karibu 400,000 kwa ajili ya
Sasa sikiliza Mponeja, wao watu wasitufanye kwamba sisi hatuna akili. Tafuta huo ushahidi, rekodini hao watu, mazungumzo yao.
Sawa.
Tunahitaji ushahidi alafu tutaufanyia kazi tafadhali.
Haina shida. Mimi nadhani kwa sasa tutaanza kuchukua hatua.
Rekodini hao watu, maneno yote wanayozungumza kwamba hela si nini, tutawapa nini, warekodini. Wala tumsisitiza, yani warekodini tu tupate ushahidi.
Sawa.
Mipango yao yote hiyo tena muonge nao vizuri tu tupate ushahidi.
Sawa. Haina shida kaka.
Haya, nimekuelewa. Wewe unaondoka lini?
Mimi naondoka tarehe 15.
Basi watu wako vizuri lakini.
Kwa sababu kutoka tunaanza wakati nakuja Mwanza walikuwa 16 wanamuunga mkono Lissu, lakini mpaka sasa hivi tumefika 20.
Sawa.
Kwa hiyo tumebaki
Masanja anasemaje? Yeye yuko upande gani?
Masanja kwa makamu mwenyekiti yuko kwako, lakini kwa mwenyekiti yuko upande wa Mbowe. Kwa hiyo kwa sisi hapa kwa sababu ni wadogo tunashindwa kumshawishi sana. Kwanza tuna vitu tunaishi tunaweza kaa sio vizuri. Kwa hiyo angepatikana mtu wa kuendelea kumshawishi
Nitumie namba yake.
na kutumia sasa hivi.
Naomba niseme jambo moja ambalo yawezekana baadhi yetu tusilipende. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amtaki mkubali msikubali, nasema namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimekaa naye kwenye vikao vingi vya kutafuta maridhiano ya taifa hili. Yawezekana miongoni mwetu akanyanyuka yeyote kukebei, hata nipindisha msimamo wangu, kwa sababu unachokisimamia na kisimamia kwa niaba ya nafsi yangu binafsi na kwa niaba ya nafsi ya taifa langu. Mnyonge nini? Mnyongeni haki zake. Mimi bila kificho nasimama mbele ya jamii ya Mwanza na mbele ya dunia kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alikuwa mvumilivu kwenye vikao vingi mfululizo tulifanya naye, nikimshawishi atambue kwamba nchi inahitaji maridhiano. Huyu rais akakubali maridhiano. Ndugu zangu, watu wenzetu wa upande wa pili wa shilingi wako kwenye fursa, wanatamani maridhiano yasifanikiwe kwa sababu wao ndio ambao wanafaidi maridhiano. Yaani wanafaidi maisha nje ya maridhiano. Madam President alisimama kuiunga mkono hoja za Chadema dhidi ya chama chake, alafu unakutana na wanachama wa Chadema wanamuona Madam President alikosea. This is madness. Ili naliomba niliweke wazi, ninamsifu na mpongeza Mheshimiwa Samia Hassan kwa namna ambavyo alikubali hoja za Chadema na akasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe, tutafute utaratibu na utamaduni wa kukubaliana. Huyu rais akakubali nilichompendekezea kwa niaba yenu wote watu wa Chadema. Alafu eti kuna watu wanataka nimtukane rais huyu. I will never do that. Kwa hiyo sina shida ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipoona ulazima huo akaukubali, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, twende mbele, hili tulikubali. Na nalopenda kuambia wanachadema, wakati ninyi mliona kwamba kuna ugumu upande wenu, upande wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa na ugumu kuliko upande wa Chadema, kwa sababu wenzetu upande wa pili wanajua maridhiano yoyote ya kisiasa yanakwenda kuidumaza, kuiua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi kamanda wenu